Naam, kwa mwendo wetu ule ule tunaendelea na simulizi hii Niliua kwa sababu ya kukulinda. Mwandishi ni Fabian Babuya anayepatikana kwa nambari ya simu 0621567672. Simulizi Club tunapatikana kwa nambari ya simu 0743 21 75 23. Kumbuka kuwa tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sehemu ya 8. Kweli zoezi lilienda vyema, nikafanikiwa kumrejesha mke wangu nyumbani. Mwanamke pekee ambaye nilikubali kupoteza kila kitu changu ili aweze kuwa salama, yeye pamoja na mwanangu. Mwanamke pekee ambaye niliamini kwamba ndipo ilipo hatima ya maisha yangu. Niliingia rasmi kwenye maisha ya umaskini. Umaskini ukawa kama ndugu kwangu. Sikuwa na namna kwa sababu maisha yalikuwa ya gharama mno. Halafu kwa wakati ule sikuwa na uwezo hata wa kulea mke ambaye ni mjamzito. Muda mwingi niliutumia kulia sana. Niliamua kuuza ile jumba ili kupata pesa kidogo ya kumhudumia mgonjwa ambaye niliamini muda si mrefu anaenda kunipatia mtoto, ambaye kwa imani yangu mtoto huyo angekuwa faraja pekee nilibaki nayo duniani. Nikaenda kupanga kisha nikahamia na mke wangu. Maisha ya kupanga yalimfanya mke wangu kuanza kubadilika sana. Alisema kwamba hawezi kuishi maisha namna ile kwani hajayazoea. Nikamshangaa sana. Nikamuuliza kama hukujua kwamba wewe ndio chanzo cha yale maisha. Akanijibu chanzo cha yale maisha ni ujinga wangu mimi na sio kosa lake. Nilikubali kwamba mimi nilikuwa mjinga sana kwa wakati ule, ndio maana nikakubali kutoa mali zangu kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye leo alikuwa ananiona fala. Mke wangu alibadilika sana, sikuwa napewa tena unyumba mpaka nikawaza, ina maana alikuwa ananiuzia mapenzi kwa pesa ambazo nilikuwa nampa. Kwa hiyo tulikuwa kwenye biashara na sio mapenzi. Maswali yangu niliamua kuyapinga mwenyewe huku nikijifariji kwamba ni sababu ya mimba ndiyo maana yupo vile. Kwa wakati ule nikiwa na maisha magumu sana, nilikuwa najichanganya na watu mtaani, na ndiko nilipata kujifunza kwamba watu wenye mimba wanakuwa na kisirani na wakati mwingine huwa hawahitaji hata kutuona. Mtazamo wangu ulibadilika kabisa baada ya hali kuzidi. Sasa ilikuwa ni zaidi ya kisirani ambacho mimi nafikiria kwenye kichwa changu. Mambo yalizidi kuwa mabaya. Aliacha kabisa kunipikia huku akidai kwamba yeye sio mfanyakazi wangu na hawezi kuendelea kuwa kama mtumwa. Hivyo nitakapokuwa na njaa nilitakiwa nijipikie mwenyewe. Akaenda mbali zaidi kwamba niache kumsumbua, kama sitaki basi nimpatie talaka yake. Nitamani sana kumpiga siku ile kwa simanzi ambayo alinitia, ila kila nikikumbuka kwamba alikuwa mjamzito nilikuwa naamua kujizuia ili nisije nikaruhusu mimba hiyo kuharibika. Nililia sana siku ile na nikaamua kwenda sehemu ambayo ilikuwa na makaburi ya wazazi wangu pamoja na shangazi yangu, ili kama kuna sehemu nimekosea na natakiwa kuirekebisha basi wanipe angalau hata ishara nijue nini cha kufanya. Japo mimi niliona nipo sahihi kutoa utajiri wangu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu ambaye ndiye pekee nilikuwa nimebaki naye kama familia. Nilikesha kule makaburini mpaka asubuhi. Alfajiri nilipoamua kurudi nyumbani ili nikapumzike, hapo ndipo nikakutana na jambo lingine, jambo ambalo lilikoleza moto kwenye mwili wangu na kunifanya niendelee kujuta kuzaliwa kama sio kukutana na Davina kwenye maisha yangu. Jana yake wakati natoka, kumbe naye mwanamke huyo aliamua kutoka, na wakati huo ndio muda ambao alikuwa anarudishwa nyumbani. Alikuwa anarudishwa nyumbani na bisho mmoja ambaye mimi sikumjua, kwa maana sikuwahi kabisa kumuona kijana yule. Nikiwa na tahamaki kwa ninayoyaona, walishikana viuno na kupigana mabusu mdomoni na kuagana. Nilishiwa nguvu kuendelea kusimama. Nilikaa chini, chozi lenye thamani lisilo na mtu wa kulifuta likadondoka kwa mara nyingine tena. Haki, nilijuta mimi. Mwanamke yule alivyoona kwamba nimeona kila kitu, alisonya kwa dharau na kupita mlangoni kama hajaniona. Akaingia ndani huku kaukunja mdomo wake. Niliingia na kumuuliza kwa upole, mke wangu, nimekukosea nini mimi? Kama kuna tatizo unaweza kuniambia nikalirekebisha. Hiki ni kipindi kifupi tu tunapitia haya maisha. Nitajaribu kuwatafuta watu hao au kutafuta maisha kwa namna yoyote ile, ila sio vizuri kuendelea kufanya haya mambo unayofanya. Hakika nakiri nilifanya kosa kubwa sana la kumnyenyekea mkosaji.
Mtu akikosea hatakiwi kabisa kunyenyekewa zaidi ya kuadhibiwa kadri inavyotakiwa. Kujishusha kwangu nilimpa mapembe, naye akapata kiburi, akaona ananimudu kijana mnyonge duniani, ila hakuwa sahihi, alijidanganya sana. Davina aliniangalia kwa dharau, dharau iliyokuwa imepita kiasi. Usingeamini kwamba ndiyo yule binti ambaye wazazi wake walinikabidhi kwa heshima kule Kazuramimba Kigoma. Nikaamua kuyabeba majukumu ya kuisaidia familia yake. Leo alikuwa ananitoneshia sauti na kudai kwamba mimi si lolote. Aliniambia kwamba anayo ya kunijuza, nimpe sikio, anazo habari. Akanambia anazo habari njema za kunipasha, hivyo sikutakiwa kuendelea kumhubiria zaidi ya kumpa sikio langu ili aweze kunipa hizo habari zake. Sikujua alitaka kuniambia kitu gani, ila niliona kabisa moyo wangu hayawezi kuyabeba maneno yake. Huenda ndiyo ilikuwa njia pekee ya kutekeleza hatima yangu. Makelele yale ambayo alikuwa akiyatoa kinywani mwake yalifanya majirani wajipange nje. Pale nilijutia kuweza kupanga na kwenda kuishi mtaani huko Swahilini. Watu wanapenda sana umbea kuliko hata maisha yao. Alituma ujumbe kwenye simu yake, na muda mfupi mwanaume yule ambaye nilimuona akiwa naye muda mfupi uliopita aligonga mlango, ambapo mwanamke yule alihitaji nikafungue mlango. Nilifanya hivyo na kukutana na sura ya bwana yule ambaye sio siri, nilipatwa na hasira sana. Nilimsukuma nje kijana yule, ila nilisikia sauti kali ikitoka ndani ya chumba changu ikinisihi kwamba niache kile ambacho nilikuwa nakifanya, wala nisijaribu kumuumiza kijana yule, kwani ndiye kipenzi cha maisha yake. Huwezi amini, ile sauti ilitoka mwanamke ambaye mimi nilimpenda na kumheshimu isivyo kawaida, ila ndiyo huyo ambaye alikuwa ananitamkia maneno hayo muda huo. Nimuuliza labda amepatwa na kichaa, ananikoseaje heshima na kuniletea mchepuko wake mpaka kwangu? Hiyo ilikuwa dharau ya mwaka mbele ya majirani zangu. Sasa hapo ndipo aliniomba nimsikilize kwa kile ambacho alikuwa anataka kusema. Aliniambia kwamba kwenye maisha yake yote hakuwahi kunipenda hata siku moja, na hilo halitawahi kuja kutokea kwenye maisha yake. Alisema kwamba yeye siku zote ni mtu wa faida, yeye ni dada wa mjini, kama hauna fedha basi hauwezi kuwa naye. Alidai kwamba hata yule Dennis Gaston alimwacha kwa sababu alikuwa busy na basketball akashindwa kuzitafuta pesa. Kujiongeza kwake kwa kumchukua video akiwa utupu ndo ikawa salama kwake ya kuendelea kumfaidi. Japo mimi nilikuja kuikatili hiyo stari yao ambayo wao walikuwa kifurahia hapo awali, japo mimi nilihisi alikuwa anaonewa. Aliniambia kwamba yeye katoka na wanaume wengi sana, hata tulipokuwa kwenye ndoa basi alikuwa cha wote. Hakuna mwanaume ambaye angemwekea dau nono akalikataa, hivyo asingeweza kuikataa pesa hata kidogo. Aliniomba niwe msikivu na mtulivu, kwani nikileta vurugu kuna mengi sitayajua ambayo napaswa kuyajua. Mwanamke yule aliniambia kwamba licha ya kuwa mwanamke mchepukaji mzuri sana, aliwahi kupenda mara moja tu kwenye maisha yake, na mwanaume aliwahi kumpenda ni huyo bwana mdogo ambaye alikuwa mbele yake. Anadai kwamba alianza mahusiano na bwana huyo wakati anakutana na mimi tukiwa mwaka wa pili chuo. Kijana huyo alikuwa na maisha magumu sana, hivyo kwa sababu alimpenda akaamua kumsaidia kwa kila hali. Alisema huyo ndio mwanaume pekee ambaye yeye amewahi kumpenda kwenye maisha yake, na ndiyo maana amezitumia sana pesa zangu kumtengenezea maisha bwana huyo ambaye ndiye kipenzi cha maisha yake. Tangu zamani walikuwa wamepanga kwamba wachume mali za kutosha kisha wakaishi pamoja maisha ya furaha. Davina alinikumbusha kwamba nisiwe na maswali mengi, alijuaje kwamba mimi nina pesa japo maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana. Aliniambia kwamba aligundua hilo kwa vitu vikubwa vitatu wakati tunasoma wote. Kwanza aligundua kupitia mavazi ninayovaa. Sikuwa navaa mavazi ya mtaani kama vile wengine wenye shida ya pesa, hivyo akawa na wasiwasi na mimi. Jambo la pili, alidai kwamba alitambua kupitia aina ya vyakula ninavyokula. Hakuwahi kuniona na kula chakula cha hovyo wala cha bei rahisi pale shule. Alinifuatilia mpaka akagundua mgahawa ninaokula ambao ni wa ghali sana. Kama hiyo haitoshi, aligundua kupitia kujitenga kwangu. Alidai kwamba siku zote watu wenye maisha mazuri huwa tunajiona special sana, huwa tunajiona tuna akili sana kiasi kwamba huwa hatutaki kujichanganya na watu wengine. Hivyo kupitia mambo hayo matatu alinisoma vyema. Hapo niliamini mwanamke huyo alikuwa amedhamiria kila ambacho alikuwa nakifanya. Ni kweli alikuwa kwenye mpango wake wa muda mrefu. Nilimuuliza kinyonge nikiwa nimekaa chini, sina hata nguvu za kusimama. Kama ni hivyo na ulikuwa na mpango mbaya na mimi, kwa nini ulinibebea mimba? Swali langu likamfanya acheke.
Alicheka sana tena sana, akaniambia, hivi huoni hata aibu kuuliza swali hilo wakati hata kitandani ulikuwa hauniridhishi? Alijinadi na kuniambia kitu ambacho ndani yangu uliniachia moto, moto mkali sana ambao uliunguza moyo wangu. Akanambia hajawahi kuwa na mimba, bali alikuwa ananidanganya ili kutimiza mpango wake. Alisema kwamba natakiwa kumwomba msamaha sana kwa kumdhalilisha mbele za watu. Mwanaume kama mimi kudai eti nilikuwa na mimba yake, huo ulikuwa ni udhalilishaji kwake. Yaani napaswa kuona aibu sana na kuomba msamaha kwa kuwaza upuuzi namna ile, kwani hata angekuwa na mimba isingekuwa yangu, lazima ingilikuwa ya yule mpenzi wake ambaye baadaye nilikuja kugundua anaitwa Frenki. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 8. Je, kipi kitaendelea sehemu ya 9? Endelea kufuatilia mfululizo wa simulizi hii ya kusisimua. Niliua ili kukulinda, nitakuua Davina. Ulikuwa nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito, nayepatikana kwa nambari ya simu 0718 975659. Nikutakie ufuatiliaji mwema. Chao.